Unajua binti yangu, unapoishi kama mwanamke unatakiwa ujiamini. Haya mambo ya dunia binti yangu, ukiyafuatilia sana utaumiza moyo wako, utateseka, mwisho wa siku utakuwa unajiumiza mwenyewe. Duniani kuna mambo mengi sana.
Baba, lakini ulichonifanyia mimi sijapenda kabisa yani.
Kuna nini tena binti yangu?
Sijapenda kabisa baba.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja binti yangu, umejua kunifurahisha. Baba yako sasa naiona nuru ya uso wangu inaonekana. Ni kwa sababu binti yangu umejua kujitunza. Kwa hiyo nikupongeze kwanza mwanangu. Sio muda wa kulalamika, huu ni muda wa kufurahi pamoja na baba yako.
Sawa baba, lakini mimi sijapenda babangu.
Usipende, unapenda nini mwanangu?
Ulichonifanyia babangu sio kitu kizuri.
Dada,
Be.
unajua mimi sasa hivi nimekuwa na kilio chako kikubwa. Zamani ulikuwa unasema sana kuhusiana na mimi kuwa na mwanamke, nifunge naye ndoa, nipate mtoto, uitwe shangazi. Kwa hiyo kiukweli kuna binti nimempata, ananipenda, nampenda, yaani kwa kifupi tunapendana.
Kusema kweli kakangu, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na mimi sina shida yoyote. Yaani mimi nipo tayari na mimi nakusikiliza wewe tu kwa hilo jambo.
Sasa mimi nahitaji kumuoa yule binti.
Ni binti gani unataka kumuoa hapa kijijini kakangu? Maana hapa kijijini kuna mabinti wengi sana.
Acha kunung'unika pasipo sababu. Haya mambo mengine ni ya dunia. Achana na dunia. Nisikilize mimi baba yako nataka nini. Mimi nikifurahi, mwanangu kifurahi. Hakuna haja ya wewe.
Pole baba.
Sawa, sawa. Nashukuru sana mwanangu kwa kuona kwamba unanijali, unajali baba yako. Sawa, twende nyumbani mamangu. Twende nyumbani. Twende. Twende nyumbani binti yangu. Umenifurahisha sana leo. Yaani umejua kunifurahisha baba yako. Na hivi karibuni binti yangu nitakufanyia kitu kizuri sana.
Binti mmoja hivi mzuri sana, anavutia, mstaarabu, ana heshima, anaitwa Vansi,
Vansi
mtoto wa mzee Mnyanyange.
Mnyanyange?
Kama pamekushinda niachie nyumba yangu.
Lakini mzee, nimeshakwambia nivumilie.
Niwavumilie nini? Inaonekana wazee wenu waliendekeza pombe na ngono, ndio maana walishindwa kujenga.
Jamani, mbona sasa unanitukana? Sasa mambo ya wazazi yanakujaje hapa?
Niachieni nyumba yangu. Unajua thamani ya nyumba?
Hivi vitu vipo tu, leo kwako, kesho kwetu. Kupata wewe leo usitunyanyase sisi ambao hatuna.
Ah, nipeni hela yangu sasa. Hivi mnanichezea na nyumba yangu eh? Unajua thamani ya bati wewe? Nimeshasema hivyo, nikija nataka hela yangu.
Vipi hapa? Bado anapiga kelele zake zile zile au?
Alikuwa anataka hela yake ya kodi na amesema kama hapa pametushinda tuondoke.
Unajua nini dada? Yeye ni baba mwenye nyumba, lakini sisi pia wapangaji, na sisi tuna haki zetu za msingi, hivyo hatakiwi kutunyanyasa. Si ametukana? Sasa ili swala niachie mimi, ngoja nikamuonyeshe.
Jamani kaka, wewe mwache tu. Mimi nitamalizana naye kakaangu.
Bahati yake nyoko, ningeenda kulikolokochoa tumbo lile.
Mzee wangu, mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Msaada.
Mimi pale ninapoishi kodi yangu imeisha, alafu kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie 280,000. Mambo yangu yakiwa sawa nitakurudishia.
200,000? Sasa unajua nikiona kabisa hapa, nikitazama, nikipiga hesabu naona hali sasa imekuwa ni ngumu. Pesa hazipatikani binti yangu. Pesa hazipatikani. Sasa nikiangalia hali ya mama hii sasa, hali imekaba, pesa hakuna. Ya si shida, sio tatizo mimi kukusaidia binti, kukusaidia hiyo pesa sio tatizo, ila mimi nilikuwa naona kitu kimoja, kwa sababu wewe una shida, basi tusaidiane.
Sasa mzee wangu, mimi nakusaidia nini? Mimi sina cha kukusaidia.
Cha kunisaidia kipo bwana. Wewe si ni mwanamke. Unaona mimi hapa ukinitazama, ni sura tu hii. Naonekana tu nimezeeka, lakini nina nguvu bado mimi ni kijana. Tunaweza tukafanya vitu vingi vikubwa ambavyo hata we mwenyewe utashangaa. Sasa ili tusaidiane, na mimi nitakupa hiyo hela bila shida yoyote. Unipe unyumba sasa.
Hivi wewe mzee, kumbe una akili eh? Kumbe wewe mzee wa ovyo eh? Yaani mimi nakuja na kulilia shida, unakuja unaniambia ambia ujinga wako. Una akili wewe? Tena ukome, uwe na adabu. Mtu mzima ovyo, hujielewi eh? Mimi kuja kukulilia shida yangu sio ndo utumie, yani utumie hiyo njia ya kwamba ndo nitaweza kutoa utu wangu kwa ajili ya hiyo hela. Siwezi. Wewe tena siku nyingine kutana na mimi usiniambie ujinga ujinga wako kama huo. Mshenzi mkubwa wewe.
Sasa ukitazama hiyo 280,000 sio hela ndogo, ni pesa nyingi. Ukiangalia hapo kwa haraka haraka ni ng'ombe mzima kasoro 20,000 timia 300,000. Ina maana ni pesa mingi. Wewe ni binti mzuri bwana, kama nataka shida tusaidiane, shida hizi haziishi. Nisaidie na mimi nikusaidie, mtoto mzuri kabisa wewe.
Wewe mshenzi nini? Tena unikome wewe mzee wewe.
Sasa wewe unalalamika, una shida, mimi nikusaidie, nikupe 280,000 bure. Si pesa nyingi sana. Shida zako zinakusumbua, hutaki kujiongeza upate hela. Unaniona mimi ni mzee. Lakini mimi ni mzee lakini na mambo makubwa. Muone eti familia, mimi ni baba yako mzazi. Ukiwa na shida utakuja, usipokuwa na shida basi. Shida zako zenyewe zisikusumbue pumbavu. Sasa shida zako zenyewe zikusumbue, mimi naletea matatizo. Ya, si shida, sio tatizo mimi kukusaidia binti, kukusaidia hiyo pesa. Mimi nilikuwa naona kitu kimoja, kwa sababu wewe una shida, basi tusaidiane. Wewe si ni mwanamke. Unaona mimi hapa ukinitazama, ni sura tu hii. Naonekana tu nimezeeka, lakini nina nguvu bado mimi ni kijana. Tunaweza tukafanya vitu vingi vikubwa ambavyo hata we mwenyewe utashangaa.
Kijana wangu.
Mzee, unajua nakuheshimu sana. Alafu hii sio nyumba ya wageni. Sawa? Na hivyo vitu unavyoniambia na umri wako ndio sikuelewi kabisa.
Mimi nikwambie baba, ondoa shaka kijana wangu. Shida ni nini? Mimi nakuamini, najua kwamba wewe ni kijana wangu ambaye mimi pia tunaheshimiana. Kwa hiyo ufanya kama siri yako baba, usimwambie mtu yoyote. Ni mara moja tu, haichukui hata lisali moja, yani tufanye kama lisali moja tu hivi.
Hivi lisali moja unalijua mzee wangu?
Baba, wewe unanichukuliaje bwana? Wewe unanidharau mimi? Mimi nimezeeka mwili tu, lakini injini yangu bado iko sawa. Iko sawa kabisa.
Lisali moja unalijua?
Baba, mimi nakwambia bwana, mimi mwili wangu ndio umezeeka, lakini injini yangu bado inafanya kazi vizuri kijana wangu. Usinifanyie, usinidharau bwana. Mimi bwana, sasa kukuhakikishia kama mimi na wewe tutafanya kazi vizuri. Shika bwana. Kamata kijana wangu. Kamata bwana. Chukua twende. Njoo njoo bwana. Unajua wewe.
Kama ulivyoniambia, sawa. Lisali moja kama una mudu.
Haina shida. Haina shida baba.
Funguo utaniwekea pale kwenye jiwe.
Haina. No, ndo hapa. Haya sawa. Haina shida.
Bwana, hakikisha watu wasikuone.
Sawa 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 baba, sawa. Sawa. Nenda. Njoo.